Wiki mbili zilizopita Jacqueline Mengi amekuwa akitrend sana kwenye mitandao, yeye pamoja na mume wake Reginald Mengi, kutokana na picha zao walizokuwa wakionyesha kusherehekea mwaka mmoja baada ya kuwa kwenye mahusiano. Wawili hawa ambao sasa hivi wana watoto wawili ambao ni mapacha wa kiume wamekuwa wakitrendi sana kwenye mitandao na watu wengi wakivutiwa sana na kapo yao, na huku maswali yakiwa mengi kutokana na ukaribu wao, kutokana na mahusiano yao hayo. Na licha ya hivyo, hivi karibuni Jacqueline Mengi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuweka nafasi ya mashabiki kuweza kumuuliza swali lolote, na katika maswali hayo mmoja kati ya mashabiki aliweza kumuuliza ni sehemu gani waliweza kuonana na Mengi, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajiuliza Jacqueline Mengi pamoja na Mengi walionana sehemu gani. Na kwenye sehemu hiyo ya maswali na majibu kwenye sehemu ya story katika mtandao wa Instagram, Jacqueline Mengi aliweza kujibu, mara ya kwanza tulikutana kwenye ndege wakati nasafiri. Kwa hiyo wawili hawa inaonyesha mahusiano yao ilianza kwenye ndege wakati anasafiri, na ndipo wakajikuta wameweza kupendana na kuamua kufunga ndoa. Licha ya hivyo, kuna mwingine akaweza kumuuliza kwamba do you mind doing a gospel song? Akasema I would love to but not really a gospel song but more motivation song, akimaanisha kwamba huyu shabiki alimuuliza, je, hautajali kama hautajali unaweza kufanya wimbo wa Injili? Jacqueline Mengi akasema nitapenda kufanya hivyo, lakini sio wa dini kabisa, ila utakuwa ni wimbo wa motivation au wimbo wa kuhamasisha. Na hiki ndio kulikuwa kipindi cha maswali na majibu ambapo walimuuliza Jacqueline Mengi, na mwingine akaweza kumdodosa kwamba unatumia perfume gani, akiuliza what perfume you using, akaandika Jacqueline Mengi akaweza kujibu Mademoiselle Coco. Na baada ya kuigoogle perfume hii inauzwa $100 sawa na 210,000 na ngapi za Kitanzania. Unaweza kutoa maoni yako kwenye sehemu ya comment kwa vile unavyomwadmire Jacqueline Mengi, lakini pia usisite kuweza kuweka comment yako pamoja na kusubscribe Bongo Fasta, bila kusahau kushare video hii hapa na rafiki yako.